Bonjour, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business. En même temps, niko naenda kumotiver diaspora comment kuinvestir kunyumba, utaweza kuinvestir mu secteur tofauti, secteur ya education, secteur ya élevage, secteur ya agriculture, even mu secteur ya high tech. Ile experience yenye ulipata quel que soit Canada, Australie, États-Unis, Hollande, Belgique, Angleterre, France, Tanzania, Afrique du Sud, wapi yeyote nchi ya kigeni. Leo video yangu ya leo niko na kuwa na furaha kwa midomo yangu paske avec ma idée niko natoa, batu walishaanza déjà kukuwa convaincu paske miaka iliyopita nilikuwa na matake mpaka ilikuwa nafikia nakuwa navala manoir noir juu ya kupigwa vita. Oh, wewe uko naenda kufanya fanya vitu, uko natizama rêve, uko naenda kupatia watu rêve mu maisha. Ifo nakuwa na rêve, ifo nakuwa na vision. Ukiona hata nchi zimoja ziko naendelea tu, haziko nakuwa na vision, haziko nakuwa na rêve, haziko na waza selon demi koma 2030 itakuwa, koma 2050 itakuwa. Lakini leo watu wanaenda kukubali kweli kwa kusema développement ya territoire yetu ya Fizi, développement ya territoire yetu ya Fizi itasimamia mu secteur ya agriculture na élevage. Kweli niko napigiwa masimu un peu partout dans le monde, simu kutoka Canada, États-Unis, Belgique, Denmark, Angleterre mpaka Nouvelle-Zélande, Afrique du Sud, mpaka benye bako Senegal wananiambia frère, en tout cas félicitations na motivation na courage yenye uko unakuwa nayo, tunakubali na mpaka hivi ba futurs politiciens, ba futurs députés, ndio maneno panakuwa napeleka nabo bwana hebu kwa kusema secteur yetu ya zone ya Fizi endelee, itaendelea na agriculture na élevage. En tout cas video yangu ya leo nimeenda kusema bwana bravo, batu kweli banaanza kunisikia. Nilikuwa najua bwana niko na prêcher mu désert wala niko na ubiri mu mchanga, lakini batu banakuwa na nakubali kweli. Sitakuficha ndugu yangu Mkongomani, mbembe wa kwetu, nchi yetu iko vide, nchi yetu ni fasi ya kuinvestir mu agriculture. Imagine uone sisi watoto ya territoire ya Fizi, chakula tuko nalishiwa na Burundi, tuko nalishiwa na Tanzania, or tuko na opportunité yote, tuko na bulongo ya mzuri. Tunasema batoto ya nchi benye muko Baraka, muko mu zone ya Fizi, ba autorité locale mutu accompagner, muaccompagner batu benye bako najiweka kwa agriculture, benye bako najiweka kwa élevage, muba accompagner, musikui pale muku obstacle kweli. Commerçant wala mtu diaspora haiko pale kuja kudéfier autorité yenu, mais ni watoto yenu, hakuna wengine watu za kuencourager tofauti na mweye viongozi yetu, mweye mabureau yenye mko surtout Baraka, mwencourager watoto yenu wenye wako Ulaya, wenye wanachukua risque, banajisacrifier, banajinyima kila kitu juu ya kuleta maendeleo ya kunyumba, bako na besoin ya accompagnement yenu. Kuwa Bulaya haiko eti ni zambi, kuwa Bulaya haiko kosa, mais kuna batu leo wako nakuja kujikuta kuwa Bulaya ni kama vile ni kosa ya kabambi, juu bako napigwa na vita sana. Mtu anatoka Bulaya anakuja kuinvestir, lakini obstacle ya kwanza haiko Kinshasa, obstacle ya kwanza iko Bukavu, obstacle ya kwanza ni territoire yabo ya Fizi. Ba autorité locale mtusikilize, tuko hapa kila siku tunawaza usiku na mchana, tuko natumika makazi mbili, kazi tatu, hatuko napata pengine hata muda wa kuikala na familia. Juu ya nini? Tupeleke, tulete maendeleo kwa nyumba, tucréer makazi kwa nyumba, tulete, tuongeze nombre ya chakula kwa nyumba, nombre ya wafanya kazi kwa nyumba, tulete maendeleo tofauti. Kuko wenye wako na waza kuleta ma dispensaire, kuko wenye wako na waza kuleta ma projet tofauti, na batu wenye wataweza kuwasababisha bapate courage ya kuleta maendeleo kwa nyumba. Ni mweye viongozi yetu, ni mweye viongozi yetu, mutu encourager, mutu accompagner, mutu punguzie zimoja taxe zenye hazina mbele hata nyuma. Kwani unajua kweli mtu analeta kazi yake mu territoire ya Fizi, analeta kazi yake Baraka, analeta kazi yake Mboko, analeta kazi yake Misisi, analeta kazi yake Lulimba, analeta kazi yake Fizi. Haiko eti yeye peke ndio bénéficier, anaacha bibi yake, anaacha watoto, anaacha bandugu yake, lakini analeta juu ya maendeleo ya kwetu. Na mbembe nakwambia ukiona mtoto wenu amepata ifo mna mwaccompagner, lakini leo niko napigiwa masimu partout, kila mtu anakwambia bana, mimi kama nimekwama juu ya maobstacle niko nakutana kunyumba, kwanza obstacle za familia, obstacle za serikali, obstacle za bandugu, obstacle tofauti tofauti. Kumbe tunawaomba, ni malalamiko yetu, tuchange esprit. Maendeleo ya territoire ya Fizi haiwezi kuwa na maendeleo kama sisi watoto wa Kibembe hatukuchanger ma mind yetu. Il faut tu accompagner diaspora. Diaspora iko na maidées ya kuleta maendeleo kwa nyumba, Lakini diaspora ya mingi wanakuwa nachoka, wanachoka kabisa. Mjue siku moja madaraka inaishaka, siku moja madaraka inaisha. Tofauti na madaraka, huku ingine vi normal. Tuko na besoin yenu, hatuko pale sisi eti tuko badu yenu, wala tuko pale diaspora kuja kubadéfier. Diaspora najua iko na répondre zimoja shida sana sana za kunyumba, lakini vile vizuri vya diaspora mko na vitia pembeni, mnakuwa na tukwamisha. Oro diaspora inasomesha watoto ya Kibembe, diaspora iko na tuzisha batu, diaspora iko naleta maendeleo tofauti. Ebo nabo bako na soutien yenu, eko ebo bako nafanya vizuri tu, lakini ebo bafanywe vya mubaya, hiyo sio vizuri. Na hiyo ndio shauri yetu, kuwe natumika en collaboration sie wote. Ukiona ndugu yako analeta maendeleo, msoutenir, sio diaspora analeta vitu mwendo wa kwanza kwenda kuviiba, mwendo wa kwanza kwenda kuviharibisha. Hakuna maendeleo yote yote itaweza kuletewa muvile ya Baraka. Kuna maendeleo par exemple kufuga, batu abataenda kufugia muvile, kufuga inaomba kwenda kufugia kumapori. Haitakuwa mtu alileta maendeleo atie mlinzi akuwe na bunduki na oro wenyewe bako naiba vitu vya watoto ya Wabembe ni Babembe tena wenyewe. Donc vitu kama hivyo, hata tuombe Mungu waye aweze kutubarikia paske maro yetu ni mabaya. Ndio nilikuwa naenda kwa tuko naenda kubalomba diaspora. Hii ni malalamiko ya ba autorité locale, mwe wenyewe bako kunyumba, mutu accompagner, protéger vitu yetu, badugu yetu, muprotéger vitu yetu, barafiki yetu, muprotéger vitu yetu. Naenda kuwaremercier. Kama ulipenda video yangu, najua utaipenda, partager, share, like, ewana subscribe na kuomba usubscribe, usikali kuona unaona tu na console. Na mimi nakuomba please subscribe channel yangu pour que nipate courage ya kufanya mavideo. Okay, merci.